Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa ni kushukuru sana kwa kunipa nafasi ya na mimi kuweza kushiriki kutoa mchango wangu katika mapendekezo ya mpango, lakini pia kwa mpango ambao tunaendelea nao kuutekeleza wa 2021. Mheshimiwa Spika, mimi ninakwenda kuzungumza maeneo mawili tu kwa kifupi sana. Mheshimiwa Spika, taifa letu la Tanzania, idadi ya ajira ambayo ni active employment katika sekta ya kilimo ni zaidi ya Watanzania, inakadiriwa kwa mujibu wa ripoti ya SAGCOT, inakadiriwa kwamba taifa la Tanzania watu waliojiajiri katika kilimo ambao ni adult wanacheza kati ya watu milioni 7 mpaka milioni 8, na wakati mwingine ripoti zingine zinaonyesha kwamba watu walioajiriwa katika sekta ya kilimo wanafika milioni 9.6 mpaka milioni 10. Mheshimiwa Spika, mimi mara nyingi sana huwa nakufuatilia unapokuwa umekaa kwenye kiti chako, unapokuwa unatoa dondoo za kuchomekea kwa upande wa serikali, huwa najifunza mambo mengi sana Mheshimiwa Spika, na huwa nayachukulia hayo madondoo unayoyasema, huwa nayachukulia in a very serious way. Wiki iliyopita ulitoa dondoo ambayo ilikuwa inatoa msisitizo wa kuikumbusha serikali katika swala zima la kuangalia nini serikali inaweza kukifanya katika swala zima la kuwasaidia wakulima wetu kutokana na hali ilipo sasa ya masuala mazima ya mbolea. Mheshimiwa Spika, mimi nataka niseme neno moja. Pamoja na kwamba serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imefanya vizuri sana katika mambo ya revenue collection, kwa kweli hilo tunawapongeza sana. Hatukutegemea kama revenue collection zingeweza kwa utulivu, lakini mapato yakaongezeka katika kukusanya. Tunampongeza sana mama na serikali yake sana sana sana. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nataka niseme neno moja. Nilipokuwa mbunge kwa mara ya kwanza mwaka 2015, wakati ninakaa kiti cha pale nyuma, mchango wangu wa kwanza kwenye bunge lako hili tukufu, niliishauri serikali ya chama changu, kama kweli tumedhamiria kumkomboa mkulima wa taifa hili, mkulima wa nchi hii atakombolewa peke yake kwa taifa kujenga miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji kwa kujenga mabwawa. Na Mheshimiwa Spika, nilienda mbali nikatoa mfano. Nilipokuwa mkuu wa wilaya ya Igunga, tuna mito inaitwa mito ya Manonga inayounganisha mikoa ya Tabora, Simiyu na Shinyanga. Nikatoa mfano Mheshimiwa Spika kwenye bunge hilo, hansard zako zikipekuliwa zitasema. Mimi ninachojiuliza, hivi kwa nini wenzetu upande wa serikalini michango ambayo inaweza mkaichukua ikawapa hata ninyi mawaziri legacy kwamba mmeweza kulisaidia taifa katika eneo fulani, kwa nini Mheshimiwa Spika kila mara tunakuja kama vile tu show, tunazungumza mambo msingi yanayozungumzwa na Mheshimiwa bunge hayachukuliwi, inaonekana kama tu basi fulani kesho nape atachangia, aonekane ametimiza jukumu lake la kuzungumza bungeni. Kwa nini constructive ideas zinazotolewa na wabunge serikali hawazichukui na kutekeleza? Mimi hapo napata wakati mgumu sana Mheshimiwa Spika. Jambo la kujenga mabwawa, nimetoa mfano kwa wilaya ya Igunga, bwawa peke yake la Mwanzugi lenye ujazo wa maji mililita milioni 20 lina uwezo wa kuzalisha mpunga unaozalishwa na kale kabwawa kamoja kalichojengwa toka enzi za hayati Mwalimu Nyerere, kana uwezo wa kulisha nchi karibia za Afrika Mashariki katika mpunga na mambo katika mchele tunaweza nikasema. Lakini Mheshimiwa Spika, wewe ulikuja kuzindua kampeni kwangu, hili waga siachi kulisema. Ulikwenda kwenye kata za Iyumbu na Mgungira, sisi kule tuna mabonde, tukijenga bwawa moja tunaweza kutoa ajira ya watu wasiopungua zaidi ya 25,000, ajira za moja kwa moja, lakini mchele unaweza ukasafirishwa kwa mataifa zaidi ya matano. Serikalini jamani, kwa nini hamtaki kuweka hizi legacy? Nape amezungumza hapa kwa uchungu sana. Mheshimiwa Spika, mimi nasema na bunge hili niseme wazi mbele ya wabunge hawa, tukimaliza vikao vya bunge kama hatujazungumza ultimatum ya kuwasaidia wakulima juu ya disaster iliyoko mtaani ya mbolea, Mheshimiwa Spika, tutahukumiwa na Mungu.
Kama bunge hili tutamaliza kukaa vikao vyetu vyote, hatujaiagiza serikali yetu iliyoko madarakani kwenda kuwasaidia wakulima kuhakikisha ya kwamba kuna subsidy zinawekwa kupunguza ukali wa bei za mbolea pamoja na mbegu, Mheshimiwa Spika, tutakuwa hatujalitendea haki hili taifa. Na Mheshimiwa Spika, nataka niseme kama tunaweza kuwaangalia wamachinga tukasema wamachinga tukapeleka bilioni 5 sijui ngapi, hapa leo tunazungumza voters of this country, Mheshimiwa Spika. Lakini mimi mwenyewe cha ajabu nimeshangaa, nimesoma huu mpango kwa kweli lazima tukosoane ili tuweze kwenda mbele, lazima tukosoane. Nimeangalia katika sekta ya kilimo, Mheshimiwa Spika, nimeangalia natoka juzi nilikuwa namsumbua Bashe, nimemsumbua sana kwenye simu. Nilipoona yuko busy kaka yangu alinijibu tu kwa haraka haraka. Nimemtafuta katibu mkuu wa wizara ya naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, nikamwambia mnaomba unipe takwimu masuala mazima ya mbolea na mambo kama hayo. Mheshimiwa Spika, ninachoweza kusema ni kwamba kama serikali yetu itakuwa tunakuja bungeni hapa, wabunge tunazungumza kutoa michango ya kulisaidia hili taifa, lakini tunaonekana kwamba tu ni mazoea tu, fulani atachangia, fulani atachangia. Mheshimiwa Spika, hatutalisaidia taifa hili. Hoja ya kujenga mabwawa kwa ajili ya kuwa na zone za kilimo cha umwagiliaji, wakati umefika. Msaidieni Rais Bashe, jengeni mabwawa angalau kila mkoa pawe na mabwawa matatu makubwa. Wa Dodoma jengeni bwawa litakalowasaidia wakulima wa zabibu, Singida kajengeni bwawa litakalowasaidia wakulima wanaolima mpunga pamoja na maalizeti, pamba kwa upande wa kanda ya kule kwa wajomba zangu Wasukuma. Mheshimiwa Spika, taifa hili litakwenda. Shida tulionayo Mheshimiwa Spika, shida kubwa tulionayo Watanzania sisi tuna tabia moja ambayo ni nzito sana, naomba niseme Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako. Sisi ni wazuri sana katika kuzungumza, lakini katika kutekeleza mambo yanayoweza kuleta mapinduzi ya maisha ya Watanzania, Mheshimiwa Spika, tuna kigugumizi kikubwa sana.
Nimekuona Mheshimiwa Lekaita.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nataka nimpe ndugu yangu taarifa tu hapa. Kwa mujibu wa ilani yetu, mfano tu kwa sekta ya mifugo tulisema tutajenga mabwawa 400 na chenji nyingi kidogo hivi, lakini kwa mwaka huu uliopita Wizara ya Mifugo peke yake wametengewa pesa ya kujenga mabwawa 5 tu na ilitakiwa mabwawa 91. Sasa tukiendelea na trend hiyo kwa miaka 5 ijayo, manake ni kwamba tutajenga mabwawa kama 20 hivi kati ya 450. Na hiyo ni mfano tu kwamba tusipobadilisha mwelekeo na mpango ikaweza kujibu ilani inavyosema, manake tutakwenda hatutafanya vizuri zaidi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Ya taarifa hiyo unaipokea Mheshimiwa?
Mheshimiwa Spika, taarifa hii ninaipokea kwa unyenyekevu mkubwa kwa sababu ninajua kaka yangu pia anatoka kwenye jamii ya wafugaji. Wafugaji na wakulima ni watu wamoja. Asante sana kwa taarifa ninaipokea. Na Mheshimiwa Spika, nilichokuwa nataka kumalizia kusema ni kwamba ukichukulia mfano, chukulia tu mfano, tunaposema kilimo kinaajiri adult kwa mujibu wa takwimu za SAGCOT watu milioni 8 mpaka 9. Ndugu zangu, tunapozungumzia ajira ya watu milioni 8 mpaka 9 tunazungumzia ajira ya taifa. Yaani kama kuna jambo Mheshimiwa Spika tunatakiwa tulifanye bunge hili ni kuilazimisha serikali yetu kwenda sambamba na matakwa ya wakulima ambao ndio voters wetu wengi waliotuleta katika bunge hili. Na ninawaambia waheshimiwa wabunge, ikiwa tutakuja kwenye bunge hili tukasahau kuwasemea wakulima, tukasahau kuwasemea wafugaji, tukasahau kuwasemea wafanyakazi na watu wengine, hakika mimi ninawaambieni vizazi vitaandika kumbukumbu na tutakuja kuhukumiwa kwa sababu tulikuwa tumesahau kundi la watu ambalo ndio wanabeba roho ya uchumi wa taifa letu. Jambo la mwisho Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho Mheshimiwa Spika, tunajenga madarasa 3000. Ninampongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan kama alivyosema Nape. Mama ameonyesha uwazi wa hali ya juu katika mikopo aliyopata na namna mikopo iliyotumika. Kwenye hilo nampongeza sana Rais. Lakini madarasa haya 3000 Mheshimiwa Spika, kuna jambo hapa kwenye mpango sijaliona.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Ndio taarifa.
Madarasa ni 15,000 sio 3,000.
Napokea taarifa hiyo Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, ninamwomba kakaangu Tabasamu aende taratibu. Haya ninayosema ni ya shule za awali.
Lakini ya shule shikizi, lakini kuna madarasa mengine 12,000 kwa ajili ya sekondari. Kwa hiyo sijataka nilikuwa natoa takwimu katika kila
Muda wako umeisha, wind up.
napoenda hapo ni kwamba madarasa 3,000 katika shule shikizi ina maana tunakwenda kurecruit wanafunzi 120,000 wapi? Tuna madarasa 12,000 ya sekondari, ina maana tunakwenda kurecruit wanafunzi 480,000 wapi? Kwenye mpango nilitegemea, Mheshimiwa Spika, serikali ituonyeshe namna gani imejipanga kuziba gap la upatikanaji wa walimu na vifaa vya kufundishia kwa madarasa haya tuliyoyajenga. Mheshimiwa Spika, tusipofanya hivi tutajikuta tumejenga madarasa, wanafunzi wamekwenda, jambo la uhaba wa walimu linazaliwa. Haya ni mambo ya planning na namna ya kuweza kutekeleza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana, ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.